Ndugu wa Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe tunapoenda kusikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Mungu wetu mtakatifu, tunakuheshimu na kukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Unatupa nafasi ya kipekee ya kuendelea kulisikia neno lako na vile Bwana unavyotushauri na kutufundisha. Sasa Bwana, utubariki kipindi hiki cha mchana. Tunakuomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutazingatia leo katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 fungu la 12. Biblia inasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Ujumbe wetu wa leo, napiga vita vyema vya imani. Napiga vita vyema vya imani. Ndugu zangu, tunapotaja neno vita, ina maana kuna pande mbili zinazokabiliana. Katika muktadha huu wa maisha ya Ukristo na maisha ya imani, Mkristo yumo vitani akipigana na shetani ambaye siku zote ametaka kuwaangusha Wakristo wasiendelee na safari yao ya imani. Ndugu zangu, wakati kama huu sisi kama Wakristo tuna jukumu na nafasi ya kusimama kuitetea beramu ya Kristo kama tulivyoahidi kwa maungamo tulioungama. Na kwa hivyo nafasi yetu ni kupiga vita, ila vita vyema vya imani. Ni vizuri kufahamu yafuatayo kwamba kwanza, Mkristo ni aliye vitani, wakati wote tuko vitani. Lakini pili, ni lazima kama Wakristo tujipange kushinda vita wakati wote. Na ili kushinda vita tunahitaji la tatu na la muhimu, kuwa tuungane na kiongozi ambaye atatuelekeza vitani na tuwe washindi. Na kiongozi huyu ni Yesu Kristo. Ndugu wapenzi, vita ni vingi katika safari ya imani, lakini si vita vyote vya kupigana. Ila pili, tunapopigana tena twaelekezwa kuzingatia hayo kwamba tuongozwe na kapteni wetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atatuwezesha kuwa washindi katika vita vyetu. Ndugu wapenzi, katika vita hivi Paulo anapoandika kwa Timotheo anamuelekeza kwamba dunia, dhambi na ulimwengu vyote vinakabiliana na huyu Mkristo kutaka kumwangusha, na kwamba ni lazima apigane vyema. Ndio maana tunasema leo kwamba napiga vita vyema vya imani. Sasa la kwanza ambalo tunaweza kuzingatia muhimu kabisa kwamba kunazo changamoto katika safari hii ya kupiga vita vya imani. Na mojawapo ya changamoto ya kipekee kabisa ni changamoto ya uchungu katika maisha ya Mkristo. Wakati mwingine tunapatwa na kuudhiwa na wanaotuzunguka. Wengine ni marafiki, wengine ni walio karibu na sisi. Tunapoudhiwa, tunapotatizika katika maisha yetu ya kila siku, wakati mwingine tunakuwa na uchungu moyoni. Uchungu ambao huleta upungufu wa usingizi katika usiku. Uchungu hutumia nguvu nyingi. Uchungu hutufanya tukapoteza uwezo na nguvu za kuendelea kuzalisha, au productivity Kiingereza. Uchungu huathiri wanaotuzunguka, maisha ya kijamii, na wakati mwingine huongeza hasira katika maisha ya mtu. Uchungu hutufanya tukaketi na tukakosa kuendelea. Ni lazima kuondoa uchungu katika maisha ikiwa tutapiga vita vyema na badala yake kupanda msamaha. Neno msamaha ni msingi na muhimu sana kwa mtu yeyote ambaye anapambana na uchungu katika moyo wake. Ikiwa uko hapo na unapambana na uchungu fulani, kuna mambo ulifanyiwa na watu ambao wanakuzunguka, wengine ni wana kijiji, wakati mwingine ni watu wa ukoo, wakati mwingine ni watu mnaofanya kazi pamoja. Umejawa na uchungu moyoni, ukiwaona unatamani usiwasalimie, unatamani usingeliketi nao. Ni nafasi ya kupanda msamaha katika maisha yako.
Neno la Mungu linasema katika Injili, wakati Yesu Kristo akiwa msalabani, waliomtundika mtini walitamani kummaliza. Yesu alikuwa na nafasi ya kuweza kuwaangamiza, lakini hakufanya hivyo. Aliondoa uchungu, akachagua msamaha na akasema, Baba uwasamehe, maana hawajui watendalo. Ina maana ni msingi na muhimu kuwa tukichagua msamaha, uchungu utatoka moyoni na tutakuwa watu ambao tutakuwa productive katika maisha haya na tutaweza kuendelea kufanikiwa katika maisha yetu ya Ukristo. La pili na la muhimu ni kuendelea kujua kwamba tunahitaji imani katika maisha yetu. Mwandishi katika Waibrania sura ya 11 fungu la kwanza anasema, imani ni kuwa na hakika ya bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya nje. Tukiwa na imani tutaondoa uoga, tutamtegemea Mungu. Imani ni hali ya kuwa na picha katika akili zetu na kuipanda katika mioyo yetu kwamba vinawezekana, kisha kujitokeza na kujipa uwezo na kuanza kutekeleza. Ni lazima tuimarishe imani katika maisha yetu, tujipe moyo na picha ile kwamba tutafanikiwa katika lolote tulitendalo. Woga uondoke, tuweke mikono nguvu na kufanya kazi, na mwisho tutaona ushindi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Ni lazima tufanye maamuzi ya sawa katika maisha yetu. Mojawapo ya maamuzi ambayo tutafanya ni kusema kuwa namtegemea Mungu kwa lile ninaloenda kulitenda na nina imani nitafanikiwa. Mtu akiwa na imani ataanza safari ya masomo na siku moja atapata shahada. Mtu akiwa na imani ataanza safari ya ujenzi na siku moja ataona jengo limekamilika. Mtu akiwa na imani ataanza safari katika maisha yake na siku moja ataona ufanisi huo. Ni wakati mzuri tupande imani, tuondoe uoga, tuwe na imani hiyo na tuanze, tutekeleze na mwisho tutafanikiwa. Lakini muhimu pia kuzungukwa na watu ambao wana nia njema na wanaweza kutusaidia katika safari yetu ya ufanisi. Kikundi cha kutusaidia katika ufanisi ni muhimu sana. Ndio maana Paulo anamshauri Timotheo, anamwambia piga vita vyema. Shikana na wanaoweza kukusaidia katika kupiga vita vizuri. Shikana na waombezi, muombe pamoja kuhusu yale ambayo unakabiliana nayo na ufanisi utakuwa sehemu yenu. Shikana na wengine mnaoweza kuketi katika Bible study, kusoma neno la Mungu na kulielewa, ufanisi utakuwa sehemu yenu. Shikana na wengine ambao mnaweza kushauriana jinsi ya kufaulu na mwisho mtaweza kufanikiwa. Pigana vita vyema vya imani. Ni muhimu pia kutaja hili kwamba tuwe na silaha za kutosha za kutuwezesha kufanikiwa. Mojawapo ni hizi nimetaja, kuwa maombi ni kiungo muhimu, ni mojawapo ya silaha katika ufanisi wetu. Pili, neno la Mungu ni silaha muhimu katika maisha yetu. Na tatu, kushikana kama kikundi cha kuweza kufanikiwa pia ni silaha muhimu. Ni lazima kuwa na ukweli katika mioyo yetu, tumjue huyu Yesu Kristo, tushikamane naye na tuende kufanikiwa katika maisha yetu ya imani. Ndugu wapenzi, napigana vita vyema vya imani. Ni wakati mzuri kukumbushana kuwa Paulo anaandika pia kwa Efeso 6 fungu la 12 kuendelea kwamba ikiwa tutafaulu katika kupigana na falme na roho zote, ni lazima kuvaa silaha zote za Mungu ili kuweza kufanikiwa. Ndugu wapenzi, vaeni silaha zote za Mungu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu haya ya kupigana vita hivi vya imani. Mwisho, Mungu ameahidi kwamba kunayo baraka kwa washindi wakipigana, siku ya mwisho watavalishwa taji kwa sababu ya kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu atubariki sote tunapopiga vita vyema vya imani na tukaweze kufanikiwa katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuheshimu na kukushukuru na tunaamini kwamba Mungu utatusaidia kwa uwezo wa kimbingu tukaweze kupigana vita vyema na siku moja tukatoke kuwa washindi na tukaipokee taji ambayo umetuwekea. Tunakuomba haya kwa unyenyekevu na kwa imani, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.